Leo tumekuja katika hili bwawa la Mtera. Nia yetu kubwa kama kamati ilikuwa ni kujiridhisha ni kwamba Wizara ya Maji wana mpango wa kutoa maji kutoka bwawa la Mtera kupeleka Dodoma ili kutatua changamoto ya maji ambayo inapatikana katika mkoa wa Dodoma. Kama unavyofahamu kwamba watu Dodoma wameongezeka kwa wingi baada ya serikali kuamua kuhamishia serikali hapa makao makuu Dodoma. Kwa hiyo kazi ya kamati mara zote ni kutoa ushauri. Kilichofanyika leo ni kuwasikiliza wataalamu mbalimbali na kujionea hali halisi ya kina cha maji, na baada ya hapo kamati itakwenda kukaa na kuchakata mambo mbalimbali, halafu baadaye tutatoa ushauri kulingana na yale ambayo tumeyaona na kulingana na yale ambayo tumeyasikia kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo kazi ya leo ni fupi tu, ilikuwa ni hiyo, kujiridhisha, kuona na baadaye tutakwenda kutoa ushauri. Ushauri wetu utazingatia mahitaji halisi ya maji ya watu wa Dodoma kwa hali halisi ya sasa. Kwanza ambacho tumekiona na kusikia kutoka kwa wataalamu, kuangalia kina cha maji. Kina cha maji kikoje ukilinganisha na miaka ya nyuma, na je, haya maji yanatoka katika vyanzo vipi? Je, hivi vyanzo ambavyo vinaleta maji pia ni sustainable? Ni vitu kama hivyo ambavyo tumeviangalia. Kama nilivyosema kwamba kwa kuwa tuna muda, kamati itakuwa na muda mwingine wa kukaa na kujadili. Baada hapo ndio tutatoa mawazo yetu ambayo yatapelekea pia wizara kuendelea kufanya maamuzi ya hilo jambo jema ambalo wanataka la kuwapelekea watu wa Dodoma maji. Ushauri wangu kama kamati ni kwamba lazima watu wa mazingira pia wafanye kazi yao kwa uhakika, kwa sababu kinachofanyika, watu wanaolima kando kando ya hili bwawa la Mtera ni wavamizi na sheria haziruhusu. Kwa hiyo ninachotaka kushauri wenzetu hasa wa mazingira waende wakasimamie sheria, kwa sababu wakiacha kusimamia sheria hili bwawa litaendelea kuathirika na yale malengo ambayo tunataka ya kutoa maji hapa kupeleka Dodoma yanaweza yasitimie kama vyanzo havitaendelea kulinda. Kwa hiyo watu wa mazingira wasimamie sheria, wahakikishe kwamba watu hawalimi kando kando ya bwawa. Wakifanya hivyo hakuna tatizo.
Hapa kilichopo kwamba Dodoma maji yapo, lakini si toshelevu, kwamba mahitaji ya maji katika jiji la Dodoma ni lita milioni 133 hadi milioni 134 mahitaji. Lakini mamlaka yetu kwa maana ya DUWASA ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 68. Kwa hiyo tuna upungufu wa lita zaidi ya milioni 65. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni alternative. Kipi ambacho tunaweza tukakifanya ili kuweza kujaziliza ili wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji na viwanda viweze kuendesheka. Kwa hiyo sisi kama wizara tunaamini katika swala zima la ushirikishwaji. Kwa hiyo tumeishirikisha kamati yetu ya maji pamoja na mazingira, tumeshirikisha Wizara ya Nishati, tumeshirikisha Wizara ya Mazingira, tumeshirikisha pia Wizara ya Fedha kuja kuona hili jambo na wazo letu. Lakini kwa sasa hivi tupo katika timu ya consultants ipo kazini ili kuweza kufanya tathmini kwa hichi ama kwa wazo hili ambalo tunaloliwaza, utekelezaji wake upoje, je, kuna athari gani na tunaweza tukadhibiti vipi? Kwa hiyo tumekubaliana kwamba consultants team imalize kazi yake na sisi kwa kupitia hizi sekta na wataalamu wetu watakaa pamoja, tutajadiliana na mwisho kamati yetu kwa kuwa imekuja kujionea, imejidhihirisha. Kwa hiyo tunapokuja kulijadili, manake hatujadili nadharia, tunajadili uhalisia kwa hali halisi ambayo tuliiona. Lakini hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana jiji la Dodoma liweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwamba ukiangalia kiufupi tu, ukiangalia miaka 10 nyuma kuna kitu kinaitwa dead storage haijawahi kutokea hapa Mtera. La kwanza. Kwa hiyo la pili, je, hili bwawa lina uwezo wa maji kiasi gani? Uwezo wake ni maji lita bilioni 3.7. Sisi maji tunayohitaji ni lita milioni 130, na yawezekana pia tukachukua zaidi ya hapo chini, kwa sababu pale maji tunayo. Sisi tunachotaka ni ile jazilizi tu. Kwa tunaweza tukachukua hata lita milioni 80. Sasa katika bilioni 3 na hata hiyo dead storage mpaka itokee bado tutakuwa na maji zaidi ya lita milioni 500. Kwa hiyo hatuwezi kuwekeza fedha kwa kukurupuka. Maanake tuna wataalamu ambao wanafanya tathmini. Mwisho wa siku na sisi kama viongozi tuna mawazo yote tutakayoamua yatakuwa na manufaa kwa taifa letu na kuweza kuwasaidia wananchi wa jiji la Dodoma.